Unajua serikali inazihitaji zile dokumenti. Kwa hiyo ninaamini zikiwa kwenye mikono yangu nitatengeneza mabilioni ya pesa, kwa sababu serikali watalazimika kunisikiliza mimi kile ambacho ninakihitaji na si vinginevyo.
Target yetu sisi ni zile document, na yeye vile vile target yake ni zile document. Sasa swali linakuja, kama ni zile document, yeye ni za nini?
Document zimepotea mkuu.
What?
Wanted killer again. Shit.
Baby, hizi dokumenti zikifika mikononi mwetu, unatarajia kufanya nini?
Umeuliza swali zuri sana. Zile dokumenti zikifika mikononi mwangu, ninategemea kutengeneza pesa nyingi sana.
Baby, sijaelewa.
Unajua serikali inazihitaji zile dokumenti. Kwa hiyo ninaamini zikiwa kwenye mikono yangu nitatengeneza mabilioni ya pesa, kwa sababu serikali watalazimika kunisikiliza mimi kile ambacho ninakihitaji na si vinginevyo.
Hapo kweli umecheza. Lazima dili lifanikiwe.
Mapenzi ni kitu chenye nguvu sana, kupenda kiasi kwamba nikilala na kuwaza wewe, nikikaa na kufikiria wewe tu kila nikikuona, mapigo ya moyo wangu yanaenda mbio. Nakupenda kiasi kwamba siwezi kuficha hisia zangu. Tafadhali elewa hisia zangu, nateseka sana, mapenzi yangu kwako hayana kipimo. Usiende mbali nami, usiende mbali nami. Ooh.
Dili lazima lifanikiwe. Alafu ninaendelea kukukumbusha, mwezi wa 10 nasafiri kuelekea Dubai.
Tunakwenda wote?
Hapana, hatutaenda wote. Utalazimika kubaki hapa awamu hii kwa ajili ya kuangalia mambo yatakayokuwa yanaendelea hapa nyumbani. Na kama nikukupeleka Dubai, basi awamu ijayo nitakupeleka.
Ili ukale bata.
Okay, sawa. Mimi nakusikiliza wewe.
I love you baby.
Thank you darling. I love you too.
Okay, thank you. Take care.
Mkuu, tayari tumeshampoteza wanted killer. Hivyo tunahitaji plani nyingine kabisa.
You said you wanted the killer?
Ndiyo, alikuwepo pale na tumempoteza katika mazingira ya kutatanisha kabisa yani.
Mnajua huyu wanted killer tunayomtafuta? Trust me. Kama hatutokaa chini na kufikiria ni plani gani tuitumie ili kumkamata, itatuchukua muda mrefu sana mpaka siku kumkamata yeye.
Ni kweli mkuu, na tunatakiwa kuwa makini sana. Tena tutakuwa tuzidishe umakini zaidi.
Ila ukitumia akili utapata jambo la kufikiri hapa. Target yetu ilikuwa document. Wanted killer alikuwa pale. Hilo sio swali. Swali ni alikuwa pale amefata nini? Na majibu yake ni rahisi sana. Alikuwa pale kufuata document.
Arajai, ulikuwa wapi?
Nilitoka mara moja sister, nilienda kutembea tembea.
Ona sasa kutoka kwako kumeleta matatizo. Nilikukataza usitoke toke ovyo.
Lakini dada, mimi si ni mtoto wa kiume, kukaa nyumbani muda wote sio poa, lazima nitoke. Maana mimi sio mfungwa.
We, tena naomba usinitibue. Nimekukataza usitoke toke ovyo. Alafu kitu kingine, shangazi wa mume wangu amekuja na mume wangu yupo. Naomba uwe makini, maana shangazi ni mkorofi sana.
Na usisahau kumwambia kuwa kwangu ukileta ujinga na makofi waga yapo.
Shikamoo.
Marahaba baba mwenye nyumba. Unatoka muda unaotaka na unaingia muda unaojisikia.
Hey, shangazi.
Shh. Siongei na wewe. Alafu nikiwa nazungumza inataka ufunge hilo domo lako.
Samahani shangazi.
Oh. Naanza kugundua kitu hapa sasa. Target yetu sisi ni zile document. Na yeye vile vile target yake ni zile document. Sasa swali linakuja, kama ni zile document, yeye ni za nini? Na kama ni hizo document, yeye amejuaje
Lakini mkuu, nilishakwambia kuwa huyu Wanted Killer ni mtu hatari sana, na pia na uwezo mkubwa sana hata kuhaki mawasiliano.
Vijana,
Sawa.
Kama hatutotuliza akili.
Halo? Ondoa shaka. Hili dili lazima tulifanikishe. Hakuna kitakachoharibika. Sawa. Hapa kinachohitajika ni
Dokumenti ziko wapi?
Documents sijafanikiwa kuzichukua bosi.
Dokumenti hauna. Na hapo ulitakiwa uje na document.
Relax Rose. Aha. Ilikuwaje?
Boss, nimefika eneo husika, lakini kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani hilo lililotokea?
Wakati nataka kukabidhiwa dokumenti, hapo hapo maaskari walitokea.
What?
Tukatawanyika sote na kila mmoja alipita njia yake. Lakini bosi, kuna tatizo lingine limetokea.
Kitu gani tena?
Wanted killer again. Shit.
Kitu gani kimekuleta hapa?
Kuna tatizo mkuu.
Tatizo? Tatizo gani?
Nilifanikiwa kukutana na yule mtu ambaye nilikuwa natakiwa nimkabidhi document, lakini kabla sijampa walitokea maskari na kutuvamia wakiongozwa na Inspector Park.
Ehe. Na baada ya kuvamiwa nini kiliendelea? Na mbona uko hapa?
Tulifanikiwa kuwatoroka askari, lakini
Lakini nini?
Document zimepotea mkuu.
What?
Naitwa Katema maarufu kama Lexon ambaye nimecheza kwenye hii tamthilia ya Wanted Killer. Mimi ni mmoja kati ya familia ya Tale Film na hapa hivi nipo kwa ajili ya kuwashukuru mashabiki zetu kwa kufikisha subscribers 10,000. Sio sisi, ni mapenzi yenu. Pia watu ambao naomba sana support yenu, msichoke kutusupport, ni watu wa Kenya. Support yenu tunaiona sana. Napenda mnapozidi kutusupport kwa sababu mnatupa motisha, mnatufanya na sisi pia tufanye kazi nzuri ambayo inawafikia. Mpaka hapo sina zaidi ya kuzungumza, zaidi ya kusema tu usitoke kuifuatilia hii Wanted Killer. Ni tamthilia nzuri, ina kila kitu ambacho unakihitaji. Kuna love story mule, kuna action mule. Nadhani wenyewe mnazidi kuona, mnazidi kuenjoy kadri ya kila mmoja anavyocheza. Lakini cha mwisho, wewe kama shabiki, napenda sana uweke comment yako pale unapoingia kwenye account ya Tale Film. Unapoangalia Katema amechezaje, Paki amechezaje, unaweka comment yako pale. Kama kuna namna ambapo unakuja hujaiona haijakaa sawa, nataka nipite na ile comment yako ili kusahisha yale makosa ambayo wewe unayaona ambayo mimi siyaoni. I say, nawapenda sana. Katema hapa.